Unaangalia Ebeneza TV.
Naitwa Specioza Sebastian Ndamgoba. Napenda kumshukuru Mungu kwa kupata hii nafasi kwa ajili ya kuweza kukuelezea au kuenda kukukumbushia. Namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii kwa ajili ya kwenda kuonyesha kipaji ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Napenda kuambia Watanzania wenzangu kwamba Mungu anaweza akaweka kipaji ndani yako ukakiona ni kitu cha kawaida. Lakini mimi nilikuja kutambua hiki kitu muda umeshaenda sana. Kwa hiyo nisingependa hata wewe mwenyewe unayenitazama upoteze huu muda. Mimi nina kipaji cha kuandika miandiko mbalimbali. Wakati niko shule ya msingi, walimu walikuwa wanapenda kunitumia kuandika barua za wazazi majumbani, kukiwa na mialiko mbalimbali, walikuwa wananitumia sana tangu nikiwa darasa la 3. Lakini sikujitambua wakati huo. Nilikuwa naandika mwandiko wa kulaza wa kike. Lakini nilipokuja kuingia sekondari wakati niko form 1, nilianza kuandika hati ya kiume. Pia walimu wakapenda, wakanifurahia, wakawa wananitumia kuandikia barua mbalimbali kwa ajili ya kupeleka nyumbani. Lakini napo bado sikuweza kujitambua kama kuna kitu ndani yangu na kwa nini walimu wanapenda miandiko yangu ninapoandika. Hivi ninavyokuambia, unavyoniona hivi sasa hivi na umri huu, ndio nimeweza kujitambua hivi karibuni kwamba Mungu kumbe alikuwa ameweka kitu ndani yangu ambacho ni kipaji cha kuandika miandiko mbalimbali. Nilitambuaje basi ndugu unayenisikiliza? Uwe mtoto, uwe mama, uwe kaka, uwe dada, uwe bibi. Yaani utafurahia. Kwa sababu mimi mwenyewe namshukuru Mungu kwa hiki kitu baada ya kukitambua. Nilitambua hivi wakati naandika diary za shuleni, kuna mahali ambako mzazi anatakiwa aweke saini. Kwa hiyo nikawa naandika sahihi pale, mtoto wangu akitoka shule anakuja kuniambia, mama, walimu wanasema mwandiko wako hawezi kusoma. Nikasema walimu hawezi kusoma mwandiko wangu mimi? Wanasema wakati mwingine mwalimu anachukua anampa mwalimu mwingine anasoma. Wakati mwingine anasema wewe Abigael, sio wewe mamako anayeandika, labda anaandikiwa. Kwa nini mwandiko ni wa kiume sio wa kike? Kwa hiyo mtoto akawa ananiletea taarifa za namna hiyo, mimi nikawa naendelea kufurahia, nawaambia basi itabidi hiki kitu niwashirikishe Watanzania wenzangu. Kumbe unaweza ukawa na kitu usikitambue, lakini watu wanapotambua kitu kilicho ndani yako ndipo unapoweza kuwa na hamasa ya kukiendeleza. Kwa hiyo pia nashukuru kwa ajili ya hao walimu waliokuwa wanamtumia mwanangu kumtia moyo kwamba mamako anaandika miandiko tofauti, ana mwandiko mizuri, mwanangu anakuja ananiambia. Kwa hiyo nimeona leo Mtanzania mwenzangu, na wewe pengine unaweza ukawa na kitu tofauti na hiki nitakachoenda kukuonyesha. Kwa sasa hivi nitaenda kuonyesha mwandiko ambao nilianza nao nikiwa shule ya msingi, ambao huwa tunaambiwa ni mwandiko wa kike. Lakini pia niliona kuna wavulana darasani wanaweza kuandika mwandiko wa kike huo huo. Sasa na mimi nilikuwa naandika huo mwandiko nikijivunia kwamba mwanamke unatakiwa uandike mwandiko wa kike. Iko hivi.
Unaangalia Ebeneza TV.